Bana, hapa ni nje ya uwanja wa New Amaan Complex ambako baadaye kutakuwa kuna mchezo kati ya Young Africans dhidi ya Singida Black Stars, mchezo wa fainali ya CRDB Federation Cup msimu wa 2024-2025. Tumezungumza na mashabiki, lakini pia tunakwenda kuzungumza pia na mashabiki wengine ambao wamejitokeza hapa kwa wingi kwa ajili ya kuja kuitazama mechi kati ya Young Africans dhidi ya Singida Black Stars. Kipi ambacho wanacho mashabiki bwana? Bana, mambo vipi?
Aisee, safi ndugu yangu.
Shwari?
Shwari.
Mambo yanasemaje?
Tunashukuru Mungu.
Tuambie bwana, umejiandaje kwenda kushuhudia fainali kati ya Young Africans dhidi ya Singida Black Stars hii leo?
Sisi kama kawaida ushindi uko pale pale. Kwa sababu nimesafiri tangu jana kuja hapa kutoka Dar es Salaam kuja kuishangilia timu yetu mabingwa ili tuchukue kombe letu tena ili tuende maisha mengine yaendelee.
Sasa mara ya mwisho Singida na Yanga kucheza kwenye uwanja huu, mechi ilikuwa ngumu kwelikweli, lakini wananchi mliibuka na ushindi. Pengine unaona leo mnaenda kuendeleza ubabe dhidi ya Singida?
Ya, ubabe upo pale pale. Mechi kama unajua kutathmini mambo ya mpira, system yetu mwaka huu ni bora zaidi. Kwa hiyo naamini tunafanya vizuri kwa siku ya leo ili tuweze kutoa ubingwa tena.
Wanasema Singida na Yanga bwana ni tawi, mnaachiana, huwa hamwekeani vikosi vile vyenyewe kabisa.
Hizo ni propaganda. Unajua hizo ni propaganda upande wa pili ambao Simba ndio wanapublish hilo. Kwa sababu ukiangalia hata katika trend ya mpira Simba ndio tumewafunga zaidi. Kwa hiyo kama ni tawi basi na wenzetu nao ni tawi letu.
Tawi lenu kwa sababu mliwafunga nyinyi.
Kama Singida atakuwa ni tawi basi na Simba nao vile vile watakuwa ni tawi. Kwa hiyo hayo ni maneno tu ya mashabiki na wapenzi wa Simba. Lakini ukweli sio huo.
Kwa hiyo wananchi mmejipangaje leo kwenda kuufunga msimu kibabe kwenye mchezo wa mwisho ile?
Tumejipanga vizuri, ndio maana unaona mashabiki wengi wengi wametoka Dar es Salaam kwa ajili ya kuja kuona mechi hii na kuisupport timu yetu, kuishangilia kwa namna yote ili tuweze kuchukua ubingwa.
Okay.
Yeah.
Wewe umetokea mkoa gani?
Mimi nimetokea Dar es Salaam.
Umetokea Dar. Umekuja na boti za asubuhi.
Yeah. Nimekuja jana.
Tangu jana huko.
Tangu jana niko hapa.
Wazenju, mapokezi yao unaonaje kuelekea fainali hii na mwitikio wao?
Nimeona watu wengi wana mwitikio, ingawa sio mkubwa sana kihivyo, lakini wana mwitikio. Yeah.
Watu wamekubali.
Yeah, watu wameitikia, naamini hata uwanja leo utajaa.
Uwanja unaweza kujaa.
Yeah.
Tiketi umeshachukua lakini.
Tiketi tayari.
Haya bwana, waambie sasa wananchi ambao wanasubiria mechi kwa hamu, unawaambia nini?
Mimi nawaambia wakaribie, tukacheki burudani, tukaisupport timu yetu, tuishangilie ili tuweze kupata ubingwa mara nyingine tena.
Okay. Bwana, kila laheri, tukutane baadaye.
Nashukuru sana, asante. Asante.